Natumaini kuna picha utakuwa umeziona kwenye mitandao ya kijamii. Yaani hizi ni picha ambazo zinamuonesha Goodluck Gozbert akiwa na wakfu mweupe shingoni. Yaani ukimtazama tu kwa jinsi alivyo unaona kabisa huyu amewekwa wakfu na kuwa mchungaji. Hii ni kufuatia aina ya vazi alilolivaa. Yaani si vazi linaovaliwa na kila mtu, hapana, wala si vazi special kwa ajili ya kitu fulani, no. Hili ni vazi linaovaliwa kwa heshima na taadhima kwa ajili ya watu wanaomtumikia Mungu, hususan watu wenye cheo cha upasta. So hapa katikati tumeona alikuwa kimya sana Goodluck Gozbert. Hatukujua ni nini kilimfanya awe kimya, lakini wengi walihisi labda Goodluck Gozbert amepumzika. Lakini pia kuna watu wakawa wanauliza kwamba kwani watumishi nao huwaga wanapumzika? Lakini mambo yakawa ndivyo sivyo, kwani ni mijadala ilikuwa inawekwa, huku wengi wakimuhusisha aliyewahi kuwa mtoa zawadi kwake. Yani hapa turudi Arusha kule kwa Nabii Mkuu Jodevi ambaye yeye alishawahi kumpaga gari aina ya Benz Goodluck Gozbert, na alisema anabarikiwa sana na Goodluck Gozbert. Kwa hiyo akaamua kumpa zawadi na shilingi milioni 2 kama pesa ya kutia mafuta. So ile video clip ilitrend sana na ikaonyesha jinsi gani watumishi wanajitoa kwa sapoti waimbaji. So unajua kwamba waimbaji wapo wengi, lakini kuna wale ambao tayari wanahudumu kimataifa. Kwa hiyo Goodluck Gozbert alipopewa ile zawadi wengi wakasema kwamba amesapotiwa basi atatia juhudi, lakini baada ya hapo akawa kimya, tena kimya kilichozidi na kilichopitiliza, huku wengi wakianza tena kulifufua lile jambo na kusema kwamba huenda lile gari alilopewa na Nabii Mkuu Jodevi limemfanya yeye kuporomoka kihuduma. Na kama utakumbuka Pascal Cassian alikuja na kuweza kuzungumza vitu vingi sana kuhusu Nabii Mkuu Jodevi na kuhusu hilo swala la Goodluck Gozbert, huku wengi wakisema kwamba toka apewe hiyo zawadi basi na kipaji chake ama huduma yake imefifia. Maneno ni mengi mtandaoni, lakini kuna watu wakaanza kuona kama Goodluck Gozbert amebadilisha mwelekeo wa channel yake, yaani ile channel aliyokuwa anaitumia mwanzo ikawa haipo active tena, akaonekana kwenye channel nyingine ya Goodluck Ministry, yani kama vile ile channel iliibiwa ama ilichukuliwa na management yake. Kwa hiyo akawa amefungua channel yake, lakini ile channel yake mpya akawa ni mtu ambaye anaposti sana maswala ya kuzungumza, yani sio uinjili tena, ile uimbaji kama uimbaji, akawa kama vile ni mtu mwenye kushauri na akawa anaongea vitu. So hatukujua kwamba atakuja kuwa mchungaji. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kilichomfanya awe kimya. Hili ndo swali ambalo watu wengi wanauliza. Goodluck Gozbert, kumbe ule ukimya huenda alikuwa yupo katika Bible school akisoma, ama huenda alikuwa sehemu akijifundisha Biblia. Ujue kuwa mchungaji si kulala na kuamka tu eti kisa wewe ni famous basi ukanyenyuka na ukasema kwamba mimi tayari ni mchungaji. No, kuna vipimo, kuna kukaa darasani, kuna kupimwa. Hivi vitu vinashabiana. Kwa hiyo pindipo utakapotimia basi ndio unateuliwa kuwa mchungaji. Kwa hiyo ile picha tunayoiona ni picha ambayo halisi kwamba Goodluck Gozbert sasa hivi kawa mchungaji. Wengi wanasema kwamba kafeli kwenye uimbaji basi kakimbilia kwenye uchungaji. Hii dhima inawekwa sana na watu wengi kwamba waimbaji wengi wa Injili wakishaona wamefeli kwenye kuhudumu kwa njia ya uimbaji, basi ukimbilia kwenye uchungaji kwa ajili ya kuweza kujitafutia njia nyingine ya kipato. Lakini acha tu niwakumbushe kwamba uimbaji si kwamba ndo njia pekee ya kumfanya mtu adumu huko milele. Hapana. Ndipo mtu anapoona anaweza kuwa mchungaji, basi ni ruksa, kwa sababu yote ni huduma. Je, ulitamani aache uimbaji huo aende kwenye uimbaji wa Bongo Flava kama watu wengine wanavyofanya? No. So bana Goodluck Gozbert Kama ameamua kuwa mchungaji, basi pia amechagua njia nzuri. Basi drop comment hapo wewe kama shabiki wa Goodluck Gozbert, lakini pia kama mfuatiliaji wa Injili, utuambie wewe umeupokeaje mtazamo mpya wa Goodluck Gozbert kutoka kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia kuwa mchungaji. Lakini pia kuwa mchungaji hakumzuii yeye kuwa mwimbaji. Tuna wengi waliwahi kuwa waimbaji wakawa wachungaji na bado wanaendelea na uimbaji. Kina Pascal Cassian hao wote ni waimbaji, lakini sasa hivi ni wachungaji, lakini bado wanaendelea na uimbaji. Wapo wengi sana. So bana, drop comment kuhusiana na mwelekeo mpya. Je, unahisi kweli Goodluck Gozbert amefeli kuwa mwimbaji ndio maana akaamua kukimbilia kanisani kuwa mchungaji? Drop comment hapo chini, comment kinoma noma. Bye bye.